Mm. Mm.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu kwanza, mengine baadaye. Jamani, nilitamani ile amina ya kwanza ambayo nilisema haleluya. Haya. Na mtazamaji, kama unajiunga na sisi, kipindi ni Matendo ya Kanisa na kipengele kinaitwa Uimbaji na Karama, na tuko hapa katika kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Nzega. Tuko hapa mkoani Tabora, mtazamaji, katika jimbo la Western Tanzania Conference, ambapo tu wao hili kanisa ama mtaa huu wameungana takribani mwa kwaya 9 ziko hapa zikimtukuza Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Wanaenda kuimba, wana kongamano la uimbaji. Wao tu wameamua kutengeneza kongamano la uimbaji, na hili litadumu kwa takribani mwa masaa kama 9 hivi. Na wataanza na nyimbo ambazo zinahusu mambo ya idara ya uwakili, lakini pia watakuja kuimba baadaye nyimbo katika kitabu cha nyimbo cha kanisa la Waadventista Sabato, wimbo namba 24. Watakuja kuimba huo wimbo, lakini hapa nyuma yangu ni waimbaji wanaobeba jina la mtaa hapa, wanajulikana kwa jina la Wito. Watakuja na wimbo mmoja, wimbo wa wakili. Kwaya zote zitakazokuja hapa kwa sasa hivi zitakuja na wimbo huo huo unaosema Wito. Hawatatumia playback. Kwa mtazamaji usishangae labda sauti inatoka vipi. Watatumia live kabisa, kila mtu ataimba kwa kutumia mdomo wake hivi, sio kwenda studio na kufanya nini. Karibu sana, mimi naitwa Yohana Benjamin. Karibu tuambatane sote kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakaposema tamati. Lakini matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia YouTube channel ya Matendo ya Kanisa. Kwa hiyo wewe mshiriki ambaye uko hapo unaweza ukagoogle tu ukaandika Matendo ya Kanisa YouTube ukatuona moja kwa moja kabisa. Karibu tubarikiwe na matangazo haya.
Uwakili ni mtindo wa maisha ya mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake yote, akitembea pamoja na Mungu, akimwamini na kumtegemea siku zake zote, akitembea pamoja na Mungu, akimwamini na kumtegemea siku zake zote, akiwa mwakilishi wa mipango ya Mungu katika dunia. Uwakili umejengwa juu ya kanuni ya mahusiano mema, akiwa mwakilishi wa mipango ya Mungu Katika dunia. Uwakili umejengwa juu ya kanuni ya mahusiano mema. Kila mtu apaswa ajifahamu kuwa yeye ni wakili wake Mungu kwa zaka zake na sadaka na alivyo navyo vyote. Amtolee Mungu kwa upendo, kwani wapo wengi wamebarikiwa kwa kumtolea Mungu. Amtolee Mungu kwa upendo, kwani wapo wengi wamebarikiwa kwa kumtolea Mungu, akiwa mwakilishi wa mipango ya Mungu katika dunia. Uwakili umejengwa juu ya kanuni ya mahusiano mema, akiwa mwakilishi wa mipango ya Mungu katika dunia. Uwakili umejengwa juu ya kanuni ya mahusiano mema, akiwa mwakilishi wa mipango ya Mungu katika dunia. Uwakili umejengwa juu ya kanuni ya mahusiano mema, akiwa mwakilishi wa mipango ya Mungu katika dunia. Uwakili umejengwa juu ya kanuni ya mahusiano